Sikiliza.
Listen.
Wanatembea Yesu na wanafunzi.
Jesus and disciples are walking.
Petro yupo, Yohana yupo, Yakobo yupo, Bartholomayo yupo, lakini Yuda hayupo hapa.
Peter, John, James, Bartholomew. But there's no Judas here.
Nafikiri Yuda amepita, ameenda kidogo kununua ndizi.
I think Judas went to buy bananas.
Wengine wapo. Sema amen.
Amen.
Maana ukimtaja mtu Yuda alikuwepo naye ataondoka moyoni. Mimi nimeitwa Yuda pale.
They will live there.
Sasa wanatembea, njoo.
Did they call me Judas? Now they are walking. Please come.
Yesu hana kesi yoyote moyoni.
Jesus has no case in his heart.
Wanafunzi kila mmoja ana kesi.
The disciples, everyone has a case.
Mpaka maji anayaogopa kwamba ikifika saa 6
Even the waters they are afraid of. That if it turns at 12 noon, and they know we have the storms, waters, kills.
siwa kunakuwa na dhoruba, maji yanaua. Kwa kesi ikawa nyingi moyoni.
So they had plenty of case in their hearts.
Kinachofanya wanyama vitu vikudhuru ni kesi ulizonayo moyoni.
What makes animals, things to harm you, is the cases that you have in your heart.
Nitakupa mfano.
I'll give you an example.
Hapo ulipokaa ukiambiwa nyuma yako chura, utashtuka kidogo.
Where you are sitting, if they tell you behind you there's a frog, that is not even a big case.
Hiyo sio kesi kubwa. Haina moyoni mwako, sio kesi kubwa.
In your heart, it's not even a big case.
Hiyo inahukumiwa mahakama ya wilaya, mahakama ya mwanzo.
That is judged with
Inaitwa ya mwanzo. Ile mahakama ndogo.
the least court, is it?
Si ndio? Kesi ya kuna chura nyuma yako iko mahakama ya mwanzo wala haikushtui.
There's a case behind you. The court does not even, you said, remove it from me.
Unasema leta koleo tumtoe. Wakisema kuna panya, kesi ndogo hiyo, hata nyumbani unaishi nao wengine.
If they say there is a rat, that's the small case. Others, you even live with them in your houses.
Hiyo sio kesi sana, ni ndogo, lakini kesi, lakini ni ndogo sana. Sema amen. Lakini ukiambiwa nyoka huyo,
But if they tell you a snake,
hiyo ni kesi inaitwa kesi inaweza kukuua, kesi ya mauti.
the case that can kill you, the case of death.
Hello? Ukiambiwa tu nyoka, kabla hujasema lete shoka, lete koleo, ulishafika madhabahuni na sasa yuko wapi?
If they tell you, before you say, bring the, you're already at the altar and saying where it is.
Ni kesi.
It's a case.
Maisha ya mwanadamu yanaishi na kesi nyingi sana.
The life of men, they live with a lot of cases.
Yesu alipokuja, alikuja kumaliza hizo kesi.
When Jesus came, he came to finish all those cases.
Maweza kuondoka hapa bila kesi yoyote.
Tell them about live here with no case.
Ndio maana ya neno usiogope.
That's the meaning of the word don't be afraid.
Maana yake huna kesi.
It means you don't have a case.
Maana ya neno usiogope, maana yake kuogopa, tafsiri yake una kesi ya kujibu.
The meaning of the word don't be afraid, it means fear. Its meaning, you have the case to answer.
Unapoogopa maana yake unasema nina kesi.
When you fear, you say that I have a case.
Sasa Yesu yuko na wanafunzi,
Now Jesus is with his disciples.
wanaanza kuja.
They begin to come
Alafu akamwambia na tuvuke.
and say, let us cross.
Moyoni mwake hakuna kesi. Na tuvuke twende Ng'ambo.
Let us cross to the other side.
Pale pale Petro akaanza kuwaza, mimi naijua bahari.
And instantly Peter started thinking,
Najua bahari, yule hajawahi kuvua, mimi nimevua. Muda huu sio wenyewe.
this is not the right time.
Huu ni muda wa dhoruba.
This is the time of storm.
Na leo kwa mujibu wa elimu nilionayo ya baharini, upepo unatokeaga huku.
And according to the wind comes from here.
Ndio maana kwenye mambo ya Mungu mengi yanawashinda watu ni yale unayoyajua sana.
That's why on the things of God, many things that defeat people are the things that they know much.
Ndio maana akija mtu hapa,
That's why when someone comes here, you see here,
nyie mnaona hapa wanaopokea wengi sana, miujiza mingi, lakini Wasukuma wanapokea kupita kawaida.
those who are receiving miracles, but the Sukumas are receiving more than normal.
Wamasai wanapokea.
The Maasais are receiving.
Wengine kwani unashindwa kupokea kwa haraka?
Others, why are you failing to receive quick?
Lazima tuponde vitu fulani kichwani ambavyo unafikiri unavielewa lakini huvielewi.
We must strike some other things in the mind. You thought that you understand them, but you did not understand them.